Mechi ilikuwa nzuri na ukiangalia aina ya mechi tofauti na mechi iliyochezwa Tripoli, unaona leo Simba waliamua kutafuta ushindi toka mwanzo. Unaona mwanzo kule mechi ya kwanza walikuwa wamewekeza zaidi kwenye kuzuia na ilikuwa mechi zaidi ya sio, haikuwa mechi ya washambuliaji kwenye mechi ya kwanza, tofauti na mechi ambayo wamecheza leo. Wachezaji wa leo unaona mechi ya leo kina Shomari, wakina nani walikuwa wanakwenda mbele, wanashambulia, wanafanyaje hivi. Unaona? Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo ilikuwa ni mpango kazi kabisa. Unaona mwalimu Fadlu kwenye mechi ya kwanza aliwekeza kwenye kuzuia, lakini leo unaona kabisa aliwekeza kwa maana ilikuwa ni lazima Simba watoke nyuma wakatafute goli, na ni kweli unaona kabisa wametoka nyuma, mashambulizi yao yalikuwa yanaenda kwenye rhythm nzuri na kwenye kuzuia, unaona kabisa walikuwa wametengeneza uwiano mzuri sana. Na bahati mbaya tu kwa maana kwamba Simba kuna baadhi ya nafasi ambazo umezipoteza, na kwa kutokana na level ya timu kama Simba ambayo inajengeka sio jambo baya, lakini ukiangalia leo walikuwa na flow vizuri, wanakwenda vizuri, wanazuia vizuri, na kiukweli Simba ukiangalia na hata kwenye hatua ya makundi ambao wanakwenda wamekutana na joto kubwa sana la timu kama Al Ahly kule Al Ahli Tripoli kule walipokuwa wanashangilia. Kwa Simba kwenye hatua ya makundi humo wanakwenda kukutana na timu aina ya Berkane au kina nani, timu ambazo wameshazizoea na wameshacheza nazo mara nyingi. Kwa naamini Simba hawatakuwa wageni, na ukiangalia timu yao itakuwa ina ongezeko la wachezaji ambaye inasemekana mtu kama Mpanzu kuna ongezeko lake. Kwa hiyo naamini kabisa Simba watakuwa na nyakati nzuri sana kwenye hatua ya makundi, tofauti na sasa hivi hapo, kwa sababu walikuwa wakati wanaendelea kucheza mechi wanaendelea kujijenga. Kwa hiyo ukiangalia umefanikiwa kuvuka hatua hii ya hatua ya awali ambao wamekwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini wali deserve kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho walikuwa wameshakiandaa kwenye mechi ya kwanza kule Tripoli, na leo wamekuja kumalizia kazi Dar es Salaam, na ukiangalia washabiki wamejitokeza kwa wingi ambao imekuwa ni tamaduni kwa washabiki wa Simba kwa aina ya mechi kama hizi wamekuwa wakijitokeza hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba wanaenda kujiandaa kwenye hatua ya makundi hivi. Mimi naamini watafanya vizuri.
Pamoja na Simba ku qualify, sasa hivi sasa timu zetu mbili zote Yanga na Simba zimequalify. Nini mtazamo wa kinchi sasa, wewe ukiwa kama mchezaji wa zamani wa mpira, inapotokea mazingira kama haya?
Msimu jana pia ilishatokea timu zote mbili zilikwenda hatua ya makundi, kwa maana kwamba vile vile ilikuwa wote walikuwa penikile, tofauti tu ni kwamba sasa hivi Simba kwa shirikisho, Yanga kwa klabu bingwa. Msimu jana wote walikuwa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini ni timu ambazo zimeshajifunza sana, zimewekeza vizuri kwenye ndani ya uwanja, zina wachezaji wazuri, wana support kubwa ya mashabiki nje huku, washabiki wao jua wamekuwa wakati mwingine wasafiri mpaka kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni kazi kubwa, kwa maana kwamba kwenye benchi la ufundi na wachezaji ni kama vile mtihani wanaachiwa wao sasa hivi. Wanaenda kwenye hatua makundi, sio wageni huko. Msimu na msimu Simba na Yanga wamekuwa wakienda hatua hiyo hapa ya makundi. Kwa hiyo wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Simba wamekuwa wakikwamia hatua ya robo finali na this time wanakwenda hatua ya makundi. Yanga kadhalika msimu jana waliishia hatua ya robo finali. Msimu juzi wakati wanacheza shirikisho walikwenda mpaka hatua ya robo ya finali. Bahati mbaya tu wakafungwa kwa kutokana na taratibu za away goal, walifungwa 2-1 hapa, wakashinda 1-0 kule, hawakuwa na nafasi ya kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi naamini kwa kuwa wameshapata funzo, wamekuwa na wachezaji, wamepata maongezo kwenye timu zao, wana nafasi kubwa ya kwenda mbele zaidi tofauti na pale msimu jana walipokuwa wamekwamia.